Mtazamaji wa Laxy TV, uhali gani mwanamichezo popote pale ulipo? Laxy TV ipo karibu na wewe, lakini iko tayari kukufishia wewe habari zote zinazohusiana na michezo. Tunapatikana Instagram, tunapatikana pia YouTube kama Laxy TV. Naitwa Latifa Anafi, unaweza kaniita shabiki machachari pengine siku yako kutokea ulimwenguni kote. Niko na Issa Azam hapa, mwenyewe anasema nimuite Issa Azam mnyama, yani ile mnyama. Nimepatia?
Naam, yeah.
Sawa, kwanza tuanze na kukupa pole kwa matokeo ya kule Mwanza, kwa sababu kabla ya pale uliniambia kwamba Young Africans itafute uwanja wake kwa kile ambacho mtaenda kuwafanyia, lakini imekuwa tofauti.
Tofauti ushindi wao ni wa mchongo, goli la babu, kwa hiyo halishtui, goli halina kwato wala halina mapembe, hatushtuki. Before nusu finali tuliwafunga 4 na before finali tuliwafunga Kigoma. Kwa hiyo hawashtui, hawana pembe, hawana kwato, hawashtui. Goli lao la babu kawaida.
Babu gani? Babu gani?
Goli la babu, uangalia tu Fei anavyo dribble, ana dribble, watu wanamwangalia. Yaani kama vile watu wale aliwatia ndele washiko na butoa, yaani watu washangae. Kwa hiyo goli lake alishtui, goli la babu, yani sisi kwetu sio la maajabu sana.
Sio kwamba Faisal aliwamudu sana mabeki wenu pamoja na viungo.
Hapana, Fei kahojiwa kwamba amejiandaa wiki nzima kwa ajili ya mechi ya Simba kwa sababu ana kucheza na watu wakubwa. Kaongea kwenye interview yake kwamba alijiandaa muda mrefu, anakunywa maji mengi kwa sababu alijua shughuli aliyofanywa na Chama mechi ya marudiano ligi kuu. Alilala chini akalia sana, nisameni mtani huo. Kwa hiyo akajiandaa sana mechi ile, na unajua Zanzibar walivyo kwa upupu, na Yanga uchawi ndio kwao, na kweli ni kwamba hata za ndani kabisa Saido kuondoka Yanga kwa sababu ni mtu wa dini, hapendi ushirikina.
Sawa, tuzungumzie kuhusiana na nani zaidi ambayo imezinduliwa rasmi kwa siku ya jana, ambapo tunaona wanahamasisha zaidi kwenda kuchangia timu. Yale maneno nje ya uwanja yapelekwe zaidi kwenye kuchangia fedha, hapo Babra amezungumzia na kusema kwamba wanazielekeza zaidi kwa upande wa miundombinu. Hii unaona imekaaje?
Imekaa poa sana. Nimeona wamechelewa, na ukweli ni kwamba timu matajiri, timu zenye fedha ni Simba na Yanga, kwa sababu utajiri wa timu ni mashabiki. Mashabiki wamekuwa wakichangia fedha, wakijiunga kwenye app, wakinunua jezi kwa wingi. Kwa hiyo timu matajiri, mimi siwezi kuwa napinga. Oh, sijui mnacheza na matajiri wa jiji sio Azam. Wanaambia Azam sio matajiri. Azam kila siku anaingia hasara. Hawajawahi kuingiza hela. Hawajawahi kuuza mchezaji hela nyingi, hawajawahi. Kwa hiyo sisi Simba ndio timu matajiri, tuna mashabiki wengi, tunajaza uwanja na tunahakikisha, kwa sababu tuna wabunge wengi bungeni, na ukweli ni kwamba swala la kuchangia uwanja na kujenga uwanja sisi tuko nalo. Wenzetu sasa wakaona wakifanya wataiga, wana wapitie mlango wa nyuma wakaombe kwenye serikali wasaidiwe iwe kama hivi, na tumependa kuwa nao pamoja, lakini sijafurahishwa kitu kimoja. Sio Babra kukaa na mtu ambaye ni mhamasishaji. Kuna msemaji alafu kuna mhamasishaji. Haji ni mhamasishaji, sio msemaji. Sasa unakaaje na sio karibu? Kwa sababu ukizungumzia msemaji ni Ahmed Ally, anasema, unamsikiliza maongezi yake, vaa yake, shule yake, anafanya kazi sehemu mbili, Azam TV na Simba, sehemu kubwa zote hizo. Kwa hiyo watu ukimuona tu unajua kwa sababu msemaji. Alafu kuna yule mhamasishaji. Kama pale wamemtia Haji, basi pale wangemuita pale aje Laxy aongee na Haji, aje Mzaramu aongee na Haji, aje basi Milioni aongee na Haji, aje Agi aongee na Haji, aje Kemziwanda aje aongee na Haji. Au kama wakishindwa, mimi naomba off kazini, aongee na Issa Azam. Ndio type yake Haji. Haji sio type ya Babra. Huwezi kukaa karibu na CEO wa Simba. Kwa sababu Yanga kuiongoza ni sawa sawa na mwanamke, ni sio kazi ngumu. Yaani kuongoza Yanga ni sawa unaongoza mwanamke, ni kazi rahisi sana. Nyepesi mno, kwa sababu wenyewe wanakuambia nyuma mbele nini mbele nini nyuma nini nyuma mwiko nini mbele nyuma mwiko.
Na wenyewe wanasema wako radhi kumzalia Mayele. Yaani mshabiki wa Yanga anasema yuko radhi kumzalia Mayele. Kwa hiyo kuiongoza Yanga ni kazi nyepesi sana kama unaongoza mwanamke. Nyepesi sana kwa mashabiki ambao wapo kama maji ya bahari. Yanajaa na kupungua. Yaani muda wote haki zao zinashuka na kupanda. Kwa hiyo huwezi kumpenda watu wa Simba. Watu wa Simba watu ambao wana akili kubwa sana, wanafikiria mbali sana, na ni klabu ambayo ina matukio mengi. Ndio maana na vitu ambavyo vimenigusa mimi kama shabiki. Kila binadamu ana maoni yake. Mtaani mtu ukiongea ukweli unamwambia huyu anatumwa, yuko wapi? Sisi ni mashabiki ambao tupo mtaani, tuna maisha yetu nje ya mpira, lakini furaha zetu sisi ni mpira, kwenda uwanjani, tunalipia tiketi, tunanunua jezi keshi, hatuna shobo na mtu, tunachangia klabu yetu. Kila game tunakwenda kuangalia. Lakini sijafurahishwa na vitu vitatu vilivyotokea msimu huu. Kitu cha kwanza ambacho sijapenda mimi ni tukio la kumstopisha mlangoni CEO Barbara kwenye game ya Simba na Yanga, na ikiwa Simba ndo mwenyeji. Yaani mwenyeji ni bosi wa timu. CEO unamstopisha na familia yake kwenye game yake. Yaani mapato ni yake, hata kama aje na watu 10, wewe hakuhusu. Yeye ndo mwenye game. Lakini sijafurahishwa na kitendo ambacho kilichofanyika pale cha kuleta maneno nini, kwa sababu leo hii unaambiwa mwendo kasi ni marufuku kupita, lakini askari unajua askari, kuna askari tofauti, kuna askari wa mwendo kasi teula wale, kuna askari wa majini, kuna askari wa fire, kuna askari wa trafiki, yani tofauti tofauti. Lakini ukiwa askari wa kawaida ukipita mwendo kasi, mwenzio tu unamsalimia, unajitambulisha, unapita. Kwa inakuwaje leo eti Barbara, wewe mtu wa TFF unamjua Barbara kama ni CEO wa timu kubwa na ni kiongozi mkubwa aliyomtia hadharani, aliyomtia aibu, aliyomfichua mnafiki wa siku nyingi kwenye timu. Kumjua kumgundua Haji kama sio Simba wa vile ni kazi. Unajua mimi sipendi, maana unajua maisha haya yalivyo. Unajua, yani kumgundua kama huyu mtu sio Simba wa vile, ingawa klipu zake anatia huruma. Unajua, anatia huruma. Sasa sisi kama watu wa Simba,
Naenda leo ushahidi Mo anambia minara ilisometi Kigamboni na Posta, kwa hiyo kutoka Posta na Gharibu kenda kambi ya Yanga. Is it fair kweli? Mimi naweza nikaisaliti Simba mimi? Bwana, sikwenda Posta, sikwenda Kigamboni.
hakuna binadamu anaelia ovyo ovyo. Anaelia mfano wa mama yako, mpenzi wako, baba yako, mwanao au rafiki wa karibu ambaye anakusaidia, au sehemu ambayo unakula ganji ndio unalia. Kwa alilia hapa ganji likatika, Barbara alimuumbua wazi kabisa. Alilia machozi mengi sana. Tulimshuhudia akiwa analia. Tukamwonea huruma basi. Tunaojua sisi katuza mjini kwamba huyu ana act. Ndio maana kwambia Haji sio Yanga. Haji anafanya kazi GSM. Allah mfanyie wepesi. Lakini Haji sio Yanga. Wana Yanga wote wanaketi mamo, wanamjua. Yanga wenyewe Yanga wanafahamika. Yanga wana msimamo, Yanga wanawajua live. Yanga kama kisamvu. Ukila kisamvu hapa kinakaa hapo kwenye meno. Utakijua tu ndo Yanga. Yaani Yanga hawajifichi. Kwa hiyo haiwezi kuwa Yanga. Ndio maana hata jana pale anaongea bila adabu. Unaongea na sio karibu. Unafikia hatua unamtukana Mo, tajiri number 1 Tanzania. Unapata nguvu wapi? Unaenda labda mimi mfano leo eti leo mimi nimtukane GSM. Kwa napata jeuri napata wapi? Tajiri shehe hanuniwi, tajiri achelewe kazini, tajiri akosei. Wewe ni nani? Kwa hiyo Barbara, kitendo cha kuzuiliwa uwanjani kimeniuma, na niwaambie tu TFF, kiongozi wa mpira hapo heshima yake. Sisi tunamkubali Barbara kwa kazi aliyofanya ndani ya miaka yake minne iliyopita. Tumechukua makombe, tumeshinda vizuri, tukapambana vizuri sana. Ambacho kiliniuma tena ni tukio la pili la mechi ya marudiano ya Yanga na Simba, Yanga wakiwa ni wenyeji. Mzee wetu ambaye ni mzee Mchachu, bingwa wa kidedea, mzee Mchachu. Unajua raha vitu hivi uwe na ushahidi. Mzee Mchachu bana. Mzee Mchachu ni mtu ambaye mimi alinifurahisha sana. Na Mzee Mchachu, fikia tu rafiki yangu mzee Mchachu.
Mzee Mchachu.
Njoo.
Huyu mzee Mchachu ndio mwanzilishi wa kidedea miaka hiyo, na vuvuzela lake ni la chuma. Huyu hapa. Unamuona hapa? Mimi ninavyoongea namaanisha wazee kama hawa kina mzee Mchachu wapewe heshima zao. Sasa naingia pale na gari yangu pale uwanjani, mimi naingia na kata tiketi ambayo na gate pass, nakata tiketi kabisa laki na gate pass, ni nakata, sitaki shida, najua sitaki niniza, yani sitaki nizalilike, na kwa sababu naelewa na shughuli zangu nafanya, nitaingia uwanjani sehemu yangu, na huwa nakata tiketi ya VIP A sana, lakini sana napenda kukaa pale VIP B, ndio kuna kudambuka vibe pale pale, kuna kina Agi, kina Lux pale, kina Msalamu pale, nasikia raha, mnamwagia na maji kidogo, ila kule VIP A kule unakaa kama uko msibani, mimi siwezi.
Vibe anasema.
Kwa sasa nikafikia pale nikaumia, kama mzee Mchachu yani mzee Mchachu unamzuiaje uwanjani asiingie? Kwa nini? Baadaye wakampitisha azuie. Kwa nikomba wana Simba, uongozi wa Simba wazee kama hawa wapewe vibali maalum wavae waingie uwanjani. Kwa hiyo sipendi mambo kama haya. Lakini tukio kubwa ambalo mimi linaniumiza, nimepigiwa simu juzi na watu wa wanangu wa Malaysia walinipigia simu, lakini nilipigiwa simu na wanangu wa Guangzhou, nilipigiwa simu na wanangu wa Oman, nikapigiwa simu na watu fulani wako Dubai, wanasema sasa tunaomba jezi ambayo uliopost, jezi ambayo ni hii. Una jezi? Kwenye maisha kila mtu anajivunia kitu chake. Hii ni forever. Hii forever, yani ushindi wa Simba mara 4. Lakini jezi hii nasikitika masokoni haipo. Ndani ya Simba sijui kuna nini sijui. Wakae uongozi. Kila klabu duniani jezi zao za historia na za ubingwa wao ziko masokoni. Jezi zetu naomba zirudi masokoni, tununue tuwapekee watoto nje. Baada ya zile goli 5 tuitamani nazo sana. Jezi ambayo Yanga wanaiogopa ni hiyo wakiiona. Kwa hii jezi hii haipo masokoni. Na ninaoda kibao za watu wanapata zao wanunulie jezi. Kwa naomba uongozi wa Simba, nawaomba sana, naomba sana jezi yetu irudi masokoni. Kama kuna mambo yao wayamalize haraka sana. Jezi hii forever for hii jezi hii Yanga wakiiona wana haha.
Irudi.
Hii jezi hii irudi masokoni, kwa sababu kila klabu ina jezi zake za. Sasa hivi tumebakia sisi kweli hatuna chetu. Kama hatuna chetu, hii ndio jezi ambayo tunatambia, tunavaa sisi, tunaringa. Kwa hiyo niwaombe sana, lakini kikundi cha ngoma cha nani yule anaimba cha ngoma kile ambacho kikali sana, nasikia kelele, anaimba nani yule? Anaitwa nani yule?
Kikundi gani?
Nasikia kelele huko analia yule nani? Anaitwa nani? Jina yake imetoka, anaitwa nani hivi? Nani? Nimemsahau kidogo jina lake. Furaha, furaha, Sudan, furaha, hivyo. Yule bana ningefurahi sana yule mwenye ngoma aloandaa ile nasikia kelele, yeye na wenzake wote Simba wawasaidie muda wote wapate kadi zao za official za uwanjani. Wamefanya kazi kubwa sana, tunawashukuru sana. Ni burudani kubwa sana. Mimi na watu wengi ambao ni wa Yanga wanasema Issa, tunafurahi sana ngoma yenu ya Simba ina vibe sana. Yaani ukiwa sehemu mwenyewe unataka kucheza afu ni Yanga. Kwani vipi mnyama amefanya yake? Nasema nauliza kwani vipi mnyama amefanya? Kwa hiyo sasa nasikia kelele huko anali. Yaani ngoma ambayo nasikia yaani unasikia raha. Kwa hiyo mimi nafurahi sana. Matokeo ambayo yameniumiza msimu huu ni hayo, lakini niwaambie uongozi wa klabu ya Simba, nikaanza na Rais Mo, nikija na Sio Babra Try Again, wakae kwa kutulia, wasiangalie nani wala nani. Kama ni kusafisha wasafishe. Tunaheshimu sana mawazo yao, tunawaheshimu sana, lakini maisha haya ni maisha ambayo kila mtu yuko sehemu kwa sababu wale shabiki anahitaji nia moja tu au kitu kimoja tu. Shabiki anahitaji ushindi. Mpira una matokeo haya matatu, lakini shabiki anataka ushindi. Mambo ya draw, shabiki draw ya nini? Hakuna shabiki wewe eti rafiki yangu njoo uwanjani kuna draw, shabiki aje. Njoo uwanjani tunampasua mtu. Kwa shabiki anataka ushindi tu, walijua hilo. Na tunaomba kabisa wajue kwamba Simba Hatutaji majaribio. Tuna fedha zetu cash benki, tutie hela yetu, tununue wachezaji wa maana. Na ningefurahi sana Saido awe pale. Ningefurahi sana kwa sababu
Kwa hiyo hizi tetesi za kusema kwamba Morrison Yanga, Saido Simba unazipokea?
Morrison atavuna alichokipanda. Ndio mchezaji wa kwanza anaelia na kuomba abaki Simba. Simba inampa mshahara, inamwambia tulia, kula mshahara wako hadi muda wako utapoisha. Hakuna klabu hiyo duniani, hakuna kwamba relax, enjoy na kawage wenzio kambini, posti, fanya interview zako. Sawa. Hiyo Simba kuna uongozi. Ndio maana nakwambia kuiongoza Simba ni kazi ngumu, kuiongoza Yanga ni rahisi kama vile mwanamke. Simple tu. Mwanamke anataka zawadi ni ngombe ngombe, yaani kama vile maji baharini, yanajaa yanapungua, yanajaa. Tu kama Yanga. Yaani Yanga ushubwada kabisa. Kwa hiyo sisi kama watu wa Simba tunataka vitu hivyo, na binadamu anataka vitu viwili. Binadamu anataka sifa na faida. Binadamu ukimsifia atakupenda. Binadamu ukimpa faida atakupenda. Binadamu ukimtia hasara, ukimponda, hamuelewani mpaka siku unakufa. Kwa hiyo binadamu anataka vitu hivi viwili, sifa na faida. Shabiki anataka kitu hichi, kushinda tu. Kwa hiyo hatutaki majaribio kwenye timu yetu. Timu yetu sio majaribio. Timu yetu sio sabasaba. Timu yetu sio mwendo kasi, sio matembezi, hapana. Tunataka watu ambao wa maana, watu wenye uzoefu. Wachezaji wenye uzoefu ndio wanaamua maamuzi duniani kote. Ndio maana unakuta klabu kubwa Chelsea, Madrid, Manchester wana academic, lakini bado wananunua wachezaji wakongwe. Kwa sababu gani? Wanataka watu wazoefu. Kwa nini wasichukue wale ambao ni wadogo wao wako pale pale, wamewasomesha wenyewe, wako wadogo pale? Hawataki. Kwa sababu gani? Wanataka ambao ni wazoefu watoe matokeo. Kwa hiyo wachezaji ambao ni wazoefu wanakupa matokeo muda wote, sababu wanajua. Kwa hiyo ndugu yangu bwana, mimi nifurahi sana na niwaambie watu wa Simba wakae kwa kutulia, waache propaganda za mtaani, wasiumbishwe na timu ambayo haijielewi. Simba ni Simba tu bana, haina ubishi.
Kuachana na kocha Pablo Franco Martini pengine ilikuwa ni kitu ambacho Simba ilibidi wakifanye, ama wamefeli sana kuachana na kocha Pablo Franco?
Mchezo wa mpira uko wazi kama usiku na mchana. Ukitaka usitaki usiku utaingia, ukitaka usitaki mchana utaingia. Hakuna alichokifanya, hakuna alichokifanya.
Hakuna.
Kifanya nini?
Robo finali. Robo finali.
Alafu tumechukua nini? Sio malengo ya Simba hayo. Vitu vyote sishafanya, hivyo finali, sikujaza uwanja, si nini, yote tushafanya. Labda usiku kwetu kaambulia selfie na vibe ya watu ambao kwake huko hata CV ambayo itapanda kwake kwamba alipita Simba akapata unyomi, wakaselfie naye, wakambeba, yeye atambulia hicho. Sisi kwetu hamna tuchambulia, kwa sababu pale tulipofika tushakufika kama mbili matatu. Kwa nataka mtu ambaye pale atuvushe pale. Atuvushe pale. Cha kwanza kabisa tuhakikishe tupata mwalimu wa viungo bora. Kwa sababu kama huna mwalimu wa viungo bora, muda wote ni majeruhi. Tupate mwalimu wa makipa bora ili tuepuke majeruhi ya makipa. Tupate mwalimu bora wa wachezaji ili ajue sasa game hii tunafanyaje, hii tunafanyaje. Kwa Simba burudani ipo na tumeshajiandaa kushangilia, na sasa hivi mwendo wa mama kombe tu. Hao wenzetu ushindi wao wa mchongo nadhani mtaona wataishia wapi, na za ndani kabisa Simba hanyati wala Simba haongelewi vibaya.
Kocha wa aina gani ambaye mnatamani kumuona nyinyi mashabiki wa Simba?
Unajua hii ni media, mipango ya Simba ni ya kisomi sana. Fanya kisomi kwa kutulia, na sisi hatukurupuki na tunajua nini ambacho tunakifanya, na kwa uwezo wa Mungu tutafanya vitu vikubwa sana mwaka huu. Tuombe tu dua, TRY AGAIN, si wetu Babra na Rais Mo, tuombe dua Allah awafanyiwe pesa apate utulivu. Kuongoza Simba ni kazi ngumu sana sababu ni timu kubwa. Kayanga ni katimu moja kakongwe kwa muda mrefu, lakini sio kazi kuongoza Yanga. Ambao kaa pale baharini waangalie maji ya kushuka na kupanda.
Hamna timu pale ya kuongoza. Kwa hiyo sisi wenyewe tunajua, ndio maana kuna watu ambao wana kwenye habari za maana, vitu vya maana vya kuchangia timu na mpira, hata mambo ya taarabu. Mimi nimeumia sana. Huwezi kukaa meza moja na mtu msomi afu unaleta habari za taarabu. Yaani hakuwa na haja kukaa na Babra wala Ahmed Ally. Pale kwa aitwa Laxy kaa pale, Mzaramu kaa pale, ndio ongee na aje. Kemziwanda kaa pale, Agi kaa pale, Issa Azam kaa pale. Lakini yeye ndio hivyo.
Mchezo ukitoa Saido Ntibazonkiza ambaye anahusishwa kuja kujiunga na Simba, mchezaji yupi mwingine wa Young Africans ambaye unahisi anaweza kupata nafasi kwenye kikosi cha Simba?
Za ndani kama za ndani tunaweza tukatibua pale watu wawili watatu, sio mbaya.
Nani na nani?
Hatuwezi kuongea hapa, tunaangalia hesabu zetu ambazo ziko sawa.
Mwamnyeto.
Mwalimu anataka nani tutajua, sababu mwalimu pale hajaja, kwa tutajua tunaangalia nani anafaa nani. Na rais kasema sasa hivi licha ya akaunti ya klabu, yeye kama yeye rais wa timu Mo anafanya maajabu. Na unamjua Mo alivyo, akiamua kufungua Instagram anacheza TikTok ile, unajua tajiri anuniwi mdote anafurahi. Kwa hiyo tunafurahi sana bosi wetu kwa ni kijana ambaye anajua dunia inavyokwenda. Yes.
Asante.
No doubt.
Majirani!